Serikali ya Vietnam imeanza kufunga viwanja vya ndege, shule pamoja na kuanza zoezi la kuhamisha watu kutokana na kimbunga Kajiki ambacho kimeelezwa kuwa dhoruba kali zaidi mwaka huu. Kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa ya Vietnam, kama ilivyonukuliwa na Reuters, Kajiki kimekaribia kilomita 110 kutoka pwani ya kaskazini ya Vietnam leo asubuhi Agosti 25, 2025, kikiwa na upepo mkali wa kasi hadi ya 166 kph. Kimbunga hicho kinatarajiwa kutua nchini humo mchana wa leo Jumatatu, kikisababisha mvua kubwa, mafuriko na maporomoko ya ardhi. Viwanja viwili vya ndege vya Thanh Hoa na Quang Binh vimefungwa na mashirika ya ndege ya Vietnam Airlines na Vietjet yamefutilia mbali safari zake kadhaa. Aidha, mamlaka zimeagiza meli zote kubaki bandarini. Hata hivyo, takribani watu 30,000 tayari wamehamishwa huku zaidi ya wanajeshi 16,500 na askari akiba 107,000 wakipewa jukumu la kusaidia uokoaji. Pia serikali imesema zaidi ya watu 586,000 wamehamishwa kutoka mikoa ya Thanh Hoa, Quang Tri, Hue na Da Nang. Taarifa zaidi zinasema Kajiki kilipita pia katika pwani ya kisiwa cha Hainan, China jana Jumapili, ambapo jiji la Sanya lilifunga biashara na usafiri wa umma. Wakazi wengi walilazimika kujificha kwenye maegesho ya chini ya ardhi. Vietnam mara kwa mara hukumbwa na dhoruba kutoka bahari ya China Kusini. Kimbunga cha mwaka jana Yagi kilisababisha vifo vya watu karibia 300 na uharibifu wa mali takribani dola bilioni 3.3. Kajiki kinatarajiwa kuendelea kuelekea Laos na kaskazini mwa Thailand baada ya kutua Vietnam.